Na ina utayari wa kusikiliza na kupokea maonyo. Sema amen. Wewe unapoonywa unajisikiaje? Au unapokosolewa? Maana hicho ndio kipimo cha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unajisikiaje unapoonywa au unapokosolewa? Je, unaibuka uchungu? Unaanza kupambana na kutafuta sababu na njia za kukataa yale maonyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiburi.
Pale ninaposoma, unajua unapoenda chuo cha Biblia kama una kiburi, pale kiburi ndio kinashughulikiwa. Kwa sababu kuna zamu ya kila mwanafunzi kuhubiri. Na unapomaliza kuhubiri unakalishwa darasani pamoja na wanafunzi wote. Wanafunzi wanaanza kutoa kasoro.
Umekosea hapa, umekosea hapa. Na mwalimu yuko pale anatoa judgment.
Kuna mwanafunzi mmoja akahubiri ujumbe ambao haukueleweka, watu walimshambulia hivi. Akazungumza neno yani, nikasema kwa kweli unyenyekevu tunauhitaji sana. Unaweza ukaacha chuo. Tena kwa watu kama mimi ambaye nina kanisa, naweza nikasema hivi, mimi nahangaika kwenda chuo kufanyeje? Kwanza nina kanisa, kuhubiri naweza, unanikosoa. Kwanza watu wenyewe wanaokosoa hawana hata kanisa. Kama una kiburi unaacha. Lakini unyenyekevu nimejifunza ni jambo, mtu mnyenyekevu ni mvumilivu,
ni mstahimilivu, ana uwezo wa kustahi na kuvumilia.
Unakosolewa, unachambuliwa, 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 mpaka unasema alafu unaambiwa hakuna kusema. Wewe unatakiwa unyamaze, sisi tuku criticize. Unaona? Unyenyekevu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mnyenyekevu atakubali mashauri, atakubali maonyo. Kama una tabia mbaya na unaonywa tabia hii sio njema, nyenyekea. Hata kama sio kweli wanakusingizia, nyenyekea. Una haja ya kujipigania, maana Mungu atakupigania wewe ukinyamaza kimya. Kuanza kujipigania na kujitetea kwa maneno mengi ni dalili ya kiburi, ni dalili ya kukosa unyenyekevu.
Unaanza kujitetea, unajua pale ikapanda ikashuka. Wewe mtu akikuonya, kwani utakufa? Mwambie ndugu yangu, nashukuru unanipenda.
Maana kama ulikuwa unipendi usingeniambia, lakini unaonyesha unanipenda, na ndio maana hutaki niendelee na tabia hii.
Amen.
Na Biblia inasema ukimwonya mwenye hekima, na ujue hekima inakaa na wanyenyekevu. Ukimwonya mwenye hekima, ukimkaribia mwenye hekima atakupenda. Lakini ukimkaribia mtu mwenye dharau, mwenye kiburi,
atakuchukia, atakujengea uhasama,
atakuwekea ukuta, utashangaa hata mkono asikupe.
Hiyo ni dalili ya kiburi ambacho ni kinyume cha unyenyekevu.
Yesu aliwapenda na kuwapa mikono adui zake. Tena sio kuwapa tu, akawalisha. Yuda aliyekuwa msaliti, Yesu alimlisha tonge,
akatoezea kwenye kikombe, akaambia Yuda kula. Yuda akaachama. Na pia alisema mara baada ya kula lile tonge, Yuda akatoka kwenye karamu akaenda kupanga njama
za kumkamata Yesu. Na ndio Yesu anasema aliyekula chakula changu Ameniinulia kisigino, maanake amenisaliti. Je, unapambana na waliokusaliti? Unapigana na waliokusaliti? Hapana, usipigane. Huo sio unyenyekevu. Lakini mtu mnyenyekevu atamtegemea Bwana, na ndio maana Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye hatasinzia wala hataacha mguu wangu usogeshwe. Haleluya, hataacha mguu wako usogeshwe. Piga kelele, sema amen. Unapojipigania, majirani wamekusema, wamekusengenya, wamekuchokonoa, wamekufanyia fitina,
Usichukue kanga ukafunga kibwebwe ukasema leo watanikoma, naenda kuwasuta. Huu sio unyenyekevu. Ukisutwa nyamaza.
Biblia inasema Yesu alinyamaza, alinyamaza kama kondoo apelekwaye machinjoni, hakuinua kinywa mbele ya wale waliompiga mgongo.
Je, unainua kinywa chako? Ndugu zangu, nataka niwaeleze, kwenda mbinguni sio jambo rahisi. Siku moja nilipookoka tu, muda mfupi baada ya kuokoka, nadhani nilikuwa na mwezi mmoja. Mimi nilikuwa nafanya biashara za kuchimba mchanga na kuuza mtoni. Kwa hivyo nilikuwa nimerundika mchanga wangu mwingi zaidi ya roli 2 au 3.
Nikawa nimeenda kanisani.
Wale vijana na tulikuwa tunashirikiana nao walikuwa wote ni wavuta bangi. Kwa hiyo walipoona nimekuwa mlokole na nimeenda kanisani, malori yalivyokuja wakapakia ule mchanga wangu wote, wakachukua na pesa. Nilivyorudi na kuuliza nani ameuza mchanga, wakasema ni fulani. Nilivyomwambia naomba unipe pesa ya mchanga, akaniambia wewe si umeokoka, si unalipwa sasa hivi kule kanisani, sasa hela mchanga ya nini? Siku hiyo ilikuwa ni kipindi nasikia hasira. Unajua saa nyingine unapookoka siku za karibuni, pepo la hasira haliwezi kuisha haraka. Na nilikuwa napiga chuma, nilikuwa na nguvu. Maanake nilikuwa nikimwangalia, nikimshika na muweka hapa nakimbia naye. Yaani kulikuwa na mlokole tulikuwa nakaa naye chumba kimoja. Nikamwambia fulani kauza mchanga wangu na amenirusha hela. Ili ungekuwa ni wewe ungefanya. Kaniambia wai, mimi sikubali, napigana mpaka atoe. Nikaupima ule ushauri, nikaona nikipigana na tayari mtaa mzima wanajua mimi nimeokoka, sitaeleweka.
Nikasema Mungu nisaidie. Najua uliyenipa nguvu za kuchimba mchanga utanipa nguvu za kupata mchanga mwingine.
Lakini
Mungu nikumbuke. Angalia, kama nisingekuwa nimeokoka nisingerushwa huu mchanga, maana kabla ya wokovu watu hao wote walikuwa wananiogopa kwa ujeuri niliokuwa nao.
Mungu nikumbuke. Nikalia. Alafu nikamfuata nikamwambia, mpendwa ndugu yangu, hata kama umechukua huo mchanga, mimi nimekusamehe, nimekusamehe. Akaniambia nenda na ulokole wako, umemsamehe nani? Unaonaje? Unyenyekevu gharama. Mwambie mwenzako, kila mtu mguse, mwambie unyenyekevu gharama. Hivyo naomba neno muhimu sana.
Kabla ya heshima
hutangulia unyenyekevu.
Humility precedes honor. Kabla hujaheshimiwa lazima uanze kunyenyekea, na usijiinue, usijikweze, maana imeandikwa ajikwezaye atashushwa. Na wala usijichagulie nafasi.
Yesu aliwaonya wanafunzi akamwambia, unapoalikwa kwenye sherehe, basi ukiingia kwenye ukumbi wa sherehe
Usichague kiti cha mbele. Usichague kiti cha mbele, maana huwezi kujua kile kiti cha mbele ulichokichagua wewe ni nani amewekewa. Huwezi kujua amewekewa nani. Kwa hiyo sasa usitoke huku nyuma.
Kwenye sherehe unakuta viti viko vingi huku nyuma, unaona mimi siwezi, sistahili kukaa nyuma, unakuja mbele. Watu wanakuangalia unapokuja mbele. Utachagua kabisa sana.
Unakaa hapa, alafu sherehe imeanza, anakuja yule aliyekualika anasema, ndugu mpendwa, samahani, kiti hiki tulimwekea John, kwa hiyo tafadhali njoo ukae huku nyuma.
Alafu watu waliokuona unajipendekeza, unajichagulia kitu, wanakuona unarudishwa wapi? Anasema ndipo utakaporudishwa nyuma kwa aibu.
Kwa hiyo ni afadhali kukaa nyuma, halafu yule aliyekualika atakapoona wewe unastahili kukaa mbele, atakuleta mbele kwa heshima.
Atakwambia, mpendwa, mbona umekaa nyuma? Njoo kaa hapa, ndipo unapostahili bwana.
Alafu anasema ndipo utakapokuja mbele sasa kwa heshima na watu wote wakikutazama. Haleluya! Kwa sababu mtu yeyote ajikwezae, ajipendekezae atashushwa, na mtu anayejishusha atainuliwa.
Anasema heri wanyenyekevu, maana watairithi nchi. Naomba sasa nizungumzie
mambo unayopaswa kuyafanya ili uweze kuishi maisha ya unyenyekevu. Mambo unayopaswa kuyafanya ili uishi maisha ya unyenyekevu.
Nitazungumza mambo machache hapa, na leo kila mmoja utamsihi Mungu sana akusaidie, kwa sababu kuna jambo la kwanza,
usijiinue na kujiona bora
zaidi ya wengine. Do not boast about being better than others.
Usijiinue na kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Kama unataka kuwa mnyenyekevu, anza kujinyenyekesha,
anza kuwaona wengine ni bora. Si wadharau watu kwa sababu wanavaa nguo ambazo hazieleweki. Amen.
Usijikweze.
Utasoma na wakati mwingine mambo ambayo yanafanya watu wadharau wengine ni material tu ya duniani, labda pesa, mali. Mali, ninapozungumza mali namaanisha labda nyumba, viwanja, au wakati mwingine elimu.
Lakini pia hata katika masuala ya kiroho na huduma, wako wahudumu au watumishi, na hapa namaanisha watumishi, namaanisha wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii na walimu. Karama ulionayo isiwe sababu ya kumdharau asiyetumiwa na Mungu katika karama hii, kwa sababu wameibuka manabii wa uongo na mitume wa uongo na wachungaji wa uongo wenye kujigamba na kujipa majina makubwa kana kwamba wao wanatumia, wanafanya miujiza kwa uwezo wao na kuwadharau wengine wote. Huo sio unyenyekevu. Huo Unyenyekevu. Sema amen. Mungu anakutumia, unafufua wafu, unaponya wagonjwa, unatoa pepo, miujiza inatokea. Hiyo isiwe sababu ya kuwadharau wengine wasio na uwezo ulionao, lakini nyenyekea, lakini jishushe kama Yesu alivyojishusha. Haleluya! Anahubiri kwa habari ya karama na huduma tano za kanisa. Anadharau huduma zingine. Zile huduma tano mnazifahamu. Ya kwanza ni mtume, ya pili nabii, ya tatu mwinjilisti, ya nne mchungaji na mwalimu.
Anasema huwezi kulinganisha huduma ya mwinjilisti na nabii. Huduma ya nabii ni huduma very special, kwa sababu mwinjilisti anaweza kusimama sokoni, hakuna mtu ana habari naye, hakuna mtu anamsikiliza, watu wanaendelea na mambo yao. Lakini unapokuja kwa nabii, umekuja mbele ya uso wa Mungu. Hiyo ni pepo,
Hiyo ni pepo, hilo ni pepo. Sema haleluya. Biblia inasema naye Mungu Mwenyezi alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na walimu, kwa kusudi moja, kwa lengo moja la kujenga mwili wa Kristo. Haleluya! Na mambo haya ndiyo yaliyompelekea Paulo kukemea washirika wa kanisa la Korinto waliokuwa na majivuno na kiburi
na kusema mimi ni wa Apolo, kwa sababu Apolo anahubiri sana mpaka watu wanafurahi. Mimi nasema Apolo hawezi, mimi wa Paulo. Paulo anashangaa, haya majivuno na mashindano yanatoka wapi? Mimi na Apolo ni watumishi katika shamba la Bwana. Mmoja amepanda, mwingine ametia maji,
lakini anayekuza ni Mungu mwenyewe, na kila mmoja atapokea thawabu yake kwa kadiri ya taabu aliyokuwa nayo. Haleluya! Sasa wewe nabii unayejikweza na kujisifu kwa majivuno na kudharau huduma nyingine ambaye yeye Bwana ndiye aliyeiweka, hiyo roho inatoka wapi? Sema amen. Sema tena amen.
Majivuno yanatoka wapi?
Mashindano yanatoka wapi? Mapigano yanatoka wapi? Paulo katika Wagalatia anasema
si katika viungo vyenu vya mwili ndivyo vinavyofanya vita. Hayo ni majivuno ya kimwili. Kama kuna redio moja hivi, Mungu aisamee, awasamee tu hawa watu. Yaani ukuta mada wanazozungumza, yaani ni kukejeli huduma zingine. Huduma ya kinabii si ni huduma bomba, si nini, utumbo.
Amen.
Eti huwezi kuilinganisha na huduma ya mchungaji. Mchungaji wa shirika wamemzoea, lakini nabii huwezi kumzoea. Nabii ni kama Mungu. Kwani umeambiwa mchungaji sio kama Mungu? Hizo ni pepo za kujivuna.